Wakati Abu Sufyani anamtuma Dhamdham kule Maka, Atika tu ammati yake Mtume, Atika, bibi Atika, shangazi yake Mtume. Kwa hiyo Atika bintu Abdul Muttalib, shangazi wa Mtume, dada wa akina Abdullah, akina Hamza, akina Al-Abbas, ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam ni baba zake wadogo hawa. Bibi Atika aliota ndoto. Ndoto hii ilimfadhaisha sana, kwa sababu ilikuwa ni ndoto ambayo hajawahi kuona. Aliota nini Bibi Atika? Anasema, raaitu rajulan ala rahilatihi, nilimuota mtu anakuja. Tumwache namsimulia ndoto hii kaka yake Al-Abbas. Anasema Bibi Atika alipoota ndoto ikamfadhaisha, akamuita kaka yake Al-Abbas akamwambia, ya akhi laqad raaitu ru'ya afza'atni au afdha'atni, usiku nimeota ndoto imenipa fadhaa, imenishtua mno. Faqala Al-Abbas, wama raaiti ya ukhta, umeota nini dada? Anasema raaitu rajulan yadkhulu makkata fil bathaa wa yasih, nimemwona mtu juu ya kipando chake ameingia hapa Maka, anapiga ukelele, anasema ya la ghudur, ya la ghudur, khruju infiru ila masari'ikum fi thalath. Huyo mtu alivyoingia hapa Madina alikuwa anapiga kelele, mayoe, zogo, anasema ala ghudur, yani kama wahaini nyie, enyi watu mliofanya vitimbi na dhulma, tokeni mwende katika vitanzi vyenu, tokeni mwende katika vifo vyenu, vifo vyenu vitawanyemelea na kupeni siku tatu. Huyu mtu alikuwa akisema maneno hayo ndani ya ndoto. Bibi Atika anasema si mara moja, huyu mtu alikuwa anasema hivyo, ya la ghudur, infiru ila masari'ikum fi thalath, infiru ila masari'ikum fi thalath. Akaenda msikitini, akaenda kwenye Alkaaba, akaenda Jabal Abi Qubais, kila anaposimama katika zile sehemu anasema maneno hayo hayo. Mimi nikashtuka, fahalimtu, nikajua kwamba sayahillu ala qaumika sharrun wa balaun adhim. Nadhani tafsiri yake ndio sasa namtafsiri ya kaka yake, hawa watu wako hapa inakuja shari kubwa, kuna kiwingu hapa kitatanda ndani ya siku hizi siku tatu. Yule mtu alikuwa akitaja kufeni ndani ya siku tatu mtakufa, alikuwa anawaambia hawa watu. Tena cha ajabu zaidi, anasema ndani ya hiyo ndoto akhadha hadha arrajulu sakhratan fa arsalaha, alichukua jiwe akalirembea. Lile jiwe lilipodondoka, fatashattatat watafakkakat, likabondeka bondeka, likavunjika vunjika, zile vipande vipande vyake lile jiwe vikawa vinaingia katika nyumba za Waarabu wa pale Makka. Wallahi ma tarakat daran wala baitan min Quraishin illa dakhalat, kila nyumba kila nyumba ya Makuraishi ili jiwe liliingia pale ndani. Sema hii balaa inakuja hii. Ndugu yake Abbas kusikia hii ndoto akamwambia, wallahi innaha la ru'ya, wallahi innaha la ru'ya. Dada, hii ndoto ni ndoto ya haki, hii ndoto ina maana, hii ndoto ni hatari. Akatoka, lakini dada akamwambia kakake, uktum hadha la tukhbir bihadha ahadan, usimhadithie mtu, lakini kaa nayo mwenyewe tu ndoto hii, ujue kuna mambo karibuni anaingia hapa. Abbas akaondoka, anaiwaza ile fikra, anaiwaza ile ndoto. Njiani akaenda akakutana na ndugu yake, rafiki yake, sahibi yake mkubwa Alwalid ibn Utba ibn Rabia, ilikuwa ni sahibi yake Al-Abbas. Akamwambia, unaweza ukaficha siri Alwalid? Nini siri gani? Sema ukhti yangu Atika kaota ndoto, afzaathu, Hii ndoto afdhaatha, imempa fadhaa, yani imembabaisha, imemwogopesha. Ehe, wamadha raat, ameota nini? Akamhadithia, kamwota mtu yuko juu ya farasi, ameingia katika jangwa hili la Makka, anapiga makelele, anasema ya la ghuduru khruju ila mfiru ila masari'ikum fi thalath, na kupeni siku tatu tu mtakwenda kuuawa. Akaenda katika Masjid al-Haram pale Bait katika Al-Kaaba, akaenda katika Jabal Abi Qubais. Kila anaposimama anarudia maneno hayo hayo, tokeni katika vifo vyenu kwa muda siku tatu. Hii ndoto imemalizia, huyu bwana akachukua jiwe akalirembea, likavunjika vunjika, vipande vyake havikusaza nyumba katika nyumba za watu wa Makka, ila vimeingia. Sasa ukhti yangu kaitafsiri hii ndoto kwamba adhabu na balaa linakuja ambalo litawamaliza vigogo wa hapa Makka. Walid kashtuka. Walid hakuzuia siri ile, moja kwa moja naye akawa anaitoa kwa watu. Ikafika kwa Abu Jahal, Amr ibn Hisham, huyu ni kama president wa makafiri wote. Abu Jahal aliposikia, ikawa ishaenea mji mzima wa Makka, imeenea mji mzima wa Makka. Abbas anasema siku hiyo mwenyewe ametoka anatufu Alkaaba, anaona kikundi cha watu kimekaa kwenye Hijri Ismail. Hijri Ismail pale, ile pete inayoizunguka Alkaaba pale, kama qaus, kama upinde fulani uko pale katika Alkaaba ile. Wenyewe walikuwa wakipenda sana kukaa pale, wanapiga story. Abu Jahal akamwona Abbas anafanya tawaf, akamwambia Abbas, idha faraghta min tawafika faatina, tufu, lakini ukimaliza njoo, nakuita hapa, kuna kesi yako hapa, ukimaliza tu njoo. Abbas alipomaliza akaja akamuuliza, mata kharajat hadhihi nabiya, akharajat fikum nabiya? Anamuuliza, niambie Abbas, huyu mtume wa kike huyu katika familia yenu katumwa na yeye lini? Abbas akashtuka, mtume gani wa kike unayemzungumzia? Anamwambia Atika, ama sami'ti bi ru'ya Atika, hujasikia ndoto ya Atika inayozungumzwa huko? Unajifanya hujui eh? Amaktafaitum bitanabbu'i rijalikum hatta tanabbaat nisaukum, nyinyi Bani Abdul Muttalib, mbona mna vituko, hamjatosheka na kudai utume wanaume wenu, vijana wenu wa kiume, mpaka sasa wamekuja wanawake nao wanadai utume. Yani anamzungumzia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba huku Muhammad anadai yeye mtume. Sasa hivi hamjatosheka na wanaume kudai utume, sasa wanawake wanakuja nao ni mitume. Hatta tanabbaat nisaukum, na wanawake wamekuwa mitume kivipi? Anasema Atika eti kaota ndoto, sijui kaja mtu hapa anasema tutauawa kwa muda wa siku tatu, sijui mawe yametupwa, sijui kitu gani hichi. Mtume huyu nabia, mata hadathat mata buithat, katumwa lini huyu mtume kwetu? Sasa kwa taarifa yako Al-Abbas, tunakupeni siku tatu nyinyi, hizo siku tatu hizo mnazosema sisi katika ndoto, tunakupeni nyinyi. In hadathat ma qalat Atikatu faqad hadathat, likitokea hilo analosema huyo mtume wenu wa kike, basi ndo lishatokea. Wa illa, kama halijatokea, nasema lanualliqanna sahifata, tutaandika katika kurasa zetu, tubandike katika milango yenu kwamba akdhabu baitin fil arab, nyumba ya uongo mkubwa katika Waarabu ni nyumba hii ya Bani Abdul Muttalib. Hawa waongo wakubwa hawa, tutaandika bango tutaliweka katika nyumba zenu kwamba nyumba iliyo na waongo wakubwa ni nyumba hii ya Bani Abdul Muttalib. Nasema Abbas, nikawa napinga tu narusha na punch kwamba Hajasema dada yangu kwamba kaota ndoto, namtetea tayari, huku mambo yameshaharibika. Mimi sijasema wala dadangu hajaota kitu chochote, la matusi akawa anatukanwa pale. Akaondoka mnyonge Al-Abbas, akarudi kwa dada yake, akamwambia, ukhti, umesikia yaliyotokea nini? Akamwambia ndoto ile mitaani ndio talk of the town, kila mmoja anaizungumzia. Ilikuwaje? Na mimi nilikwambia usimwambie mtu, nilijua fitna hizi. Akamwambia ndio mambo yashatokea tena. Niliyemwambia naye hakuwa na siri. Ndio maana wanasema siri ikisha kuwa imetoka tu katika mdomo sio siri tena, hakuna chini ya jua siri. Akaondoka Abbas, anakuja kwa dada yake mnyonge. Dada yake alipoelezewa namna yalivyotokea kati yake na Abu Jahal, akamwambia, kwa nini umemwacha anatutukana tu? Kwa nini usirudi ukamfanyia na wewe ukalipa, mpe kilo kilo mbili. Abbas akaona kweli, nilimwachaje mimi yule? Anasema baada ya siku tatu ikawa nimepata ghamu kweli kweli. Akasema leo atakwenda kuniona, nitalipiza yale aliyonitukana na familia yangu juzi. Akatoka Abbas anaenda kumtafuta nani? Abu Jahal, amlipe kwa yale aliyomtukana nayo. Anasema kufika kwa mbali akamwona huyo Abu Jahal anakuja, akabadilisha njia. Yani hasira zimeshapanda, mbona leo siku ya tatu hakuna kitu chochote. Wakati Abu Jahali anakuja na Abbas anamtafuta, kukatokea sasa sauti ya mtu. Huyu mtu ni nani? Ni yule Damdam ibn Amri aliyetumwa na Abu Sufyan, akaambia, kawaambie Makuraishi wa Makka kwamba mali zao ziko hatarini. Huyu mtu aliingia kwa staili ya kudramatize yani tamthilia ya hali ya juu. Anasema shaqqa thawbahu min qubulihi wa min duburihi, nguo yake kaichana kwanza. Alivyoingia pale Makka kachana nguo, wala haijachaniwa na mtu, kazichana mwenyewe. Sasa mtu kimwona mtu kachana nguo, du, kuna jambo kubwa huku limempata. Kachana nguo mbele na nyuma zote kachana, alafu yuko juu ya ngamia wake wa kipando chake, kile kipando sasa faqad hawala, yani kichwa kakiweka upande huku kwenye kiuno na miguu kaeka upande wa kichwani, yani kakipanda hivyo bil maqlub, kaingia juu ya kipando, nguo zimechanwa na pua imechanwa, damu zinatoka, farasi kaingia kwa staili hiyo, huku anapiga kelele, allatima allatima, laqad ta'arradat irukum, ta'arrada Muhammadun wa ashabuhu bi'irikum, khruju ila amwalikum la ara an tudrikuha. Jamani, msafara wenu, jamani, msafara wenu, Muhammad katoka huko anaufuata msafara wenu, wallahi sioni kwamba mtaupata salama. Alghauth, alghauth, msaada, msaada, tokeni, tokeni. Sasa Abu Jahal ameshughulishwa na yule mtu. Anasemaje huyu? Kila mtu akawa anaanza kukusanyika sasa kuzisikiliza zile habari, kumtizama yule, nguo kachana, farasi wake hivi, kuna nini? Anawambia ndio msafara, msinisikie haraka. Baada ya siku tatu, ile siku ya tatu ile ya ndoto ya Atika, ndo katokea Damdam ibn Amr al-Ghifari. Abbas anasema ndo ile ndoto ya dada yangu. Hawa walikuwa wakinikadhibisha, sasa wanajionea wenyewe. Abu Jahl na Abbas hawakushughulika tena kwenda kukamatana nguo, kwa sababu wameshapata kitu chenye kuwashughulisha. Abu Jahl akanadi sasa, haya haya, asibaki mtu yoyote, tokeni nyote, kila mmoja na silaha. Kahamasishwa, wakatoka wote, wakatoka wale zuama, tena nasema tena vigogo, tokeni tena, familia tunazozilazimisha. Kuna watu katika watu wa Mtume Muhammad, Bani Hashim, pia wakalazimishwa watoke. Ndio maana unaona katika vita vya Badr, ami yake Mtume Hamza alikuwepo katika vita vya Badr upande wa makafiri.
Kwa sababu gani? Abu Jahl kasema, wewe Uqail na wenzako wote tokeni pamoja nasi, hizi mali zetu sote, kwa hiyo hakuna atakayebaki hapa, hata nyinyi ni ndugu yenu, ni mtoto wenu yule, lakini tunakwenda, tokeni. Wakalazimishwa na wakatoka. Ukisoma vita vya Badr utakuta upande wa makafiri alikuwepo ami yake Mtume. Vipi inakujia we kwamba ami anakwenda kumpiga mtoto wake? Ina maana yale yote aliyoyafanya Abbas katika Jamratul Aqaba, kuja kuambia watu wa Madina, kama mmemwamini Mtume Muhammad mnaweza mkamsapoti, mnaweza mkamfanyia kile ambacho mmeahidi, antum wadhaka, wa illa kama hamuwezi, fatrukuu fa innahu fi izzatin fi baladihi wa man'atin min qaumi. Yale si aliyasema kule Abbas katika Jamratul Aqaba, katika Bai'atul Aqaba, aliyasema maneno hayo kwamba kama hamuwezi achaneni naye, Muhammad yuko kwao, yuko kwa watu wake, na watu wake ni sisi. Mpaka watu wakahama wakampokea Mtume, na yeye alikuwa pamoja na Mtume. Vipi leo anatoka kwenda kupigana na Mtume? Kwa hiyo kulikuwa kuna nguvu isiyokuwa ya kawaida imemtoa. Wakatoka, anasema zuama Quraish, isipokuwa Umayya ibn Khalaf. Umayya kwanza alikuwa mzito, alikuwa mnene, hana ile haraka, hawezi kukimbia, alafu alikuwa mwoga. Alafu zaidi ya hayo, Umayya ibn Khalaf yule aliyemuadhib Bilal ibn Rabah, zaidi ya hayo alikuwa ameshapata notice na anafahamu kwamba atauawa. Kivipi? Anasema Saad ibn Muadh, nilihadithia hii habari kabla kwamba alipokuja zake Madina, rafiki yake mkubwa Saad ibn Muadh alikuwa ni Umayya ibn Khalaf, Abu Safwan. Umayya ibn Khalaf alikuwa akija zake Madina, anashukia nyumba ya Saad ibn Muadh. Saad ibn Muadh akienda zake Makka anashukia nyumba ya Umayya ibn Khalaf. Alikuwa ni marafiki. Siku Saad alipokwenda Makka akamwambia rafiki yake Umayya, Saad hapo kishakuwa Muislam, tafutia wakati nikafanye tawafu nikatufu. Akamtafutia wakati akaenda akatufu. Wakati anatufu, Saad akaonana na Abu Jahal, akaambia, wewe unatufu hapa kwa amani kabisa, kule mmempokea adui yetu, wallahi ni huyo tu rafiki yako uko pamoja naye. Laula aba Safwan, kama si huyo baba yake Safwan Umayya ibn Khalaf, lama radadta ila ahlika saliman, usingerudi kwenu salama, wewe tungekuwa hapa hapa. Wakati anasema maneno haya, Saad akamwambia Abu Jahal, na wewe usintishe, wallahi ukinifanyia unachokifanya sasa hivi, ile njia yako ya biashara unaotoka Maka ukaenda zako Syria, unajua wewe kama lazima upite Maka au upite Madina, ukinifanyia hapa na mimi nitakufungia njia pale, utakuwa hupiti. Tit for tat. Alimwambia vile, huwezi ukapita, nitaikata njia yako na hutoweza kupita kwenda katika biashara zako. Safwani akamkamata Saad akamwambia, bwana usimwambie hivi, huyu ndo kiongozi wetu, huyu ndo president wa mushrikina, unamwambiaje maneno haya? Saad akamgeukia Safwan ibn Umayya, Umayya ibn Khalaf, akamgeukia Umayya ibn Khalaf akamwambia, ya Aba Safwan, sio hivyo, mimi nishamsikia Mtume anasema atakupigeni vita. Si nyinyi mnajitia mnamaonea kila siku, mnafanya vituko, mnafanya mambo. Wallahi sami'tu Rasulallah yukhbiru bi annahu qatilukum, atakupigieni vita na wewe hasa utauawa, utauawa tu. Mimi ndio, anta bidhat, wewe aina, nitapigwa wapi? Nitauawa wapi? Bimaka? Akamwambia sijui wapi, lakini nimemsikia Mtume, hiyo imepita. Kwa hiyo Umayya ibn Khalaf alikuwa anajua nini kinaendelea. Alipoambiwa maneno haya na Saadi, akaenda zake nyumbani, akamwambia mke wake, mama yake Safwan, umesikia Saadi anasemaje? Kasema nini? Anasema kamsikia Muhammad anasema nitauawa, nitapigwa vita mimi. Wapi? Maka. Anasema sijui kasema wapi, lakini mimi sitoki Maka kuanzia leo. Siku hiyo kuanzia leo, maadamu wanajua kwamba Mtume akisema amesema, sadaq, hasemi uongo. Ambia basi, lan akhruja min makkata abadan, mimi sitoki kwenda pahala popote, niko Maka, yani nisije nikauawa.
Kwa hiyo wakati Abu Jahali anawaambia watu irukum fil khatar ukhruju, tokeni mkaprotect msafara wenu, msafara una mali, kuna mali zenu kule. Asema walitoka wote isipokuwa Abu Jahal, Abu Lahab ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye alikuwa katika makafiri naye. Abu Lahab yeye hakutoka, lakini kila mmoja alitoka, lakini yeye hakutoka. Alimpa mtu uniaba, akamwambia toka kwa niaba yangu, nenda. Alokuwa hakuweza kutoka, alikuwa akimtuma mtu pahala pake. Abu Umayya akaonekana yupo nyumbani hataki kutoka. Abu Jahal akamwambia Abu Umayya, usipotoka wewe jeshi lote litakuwa morali halina, kwa sababu wewe ni zaim min zuama ya Quraish, lazima utoke. Unakaa nyumbani vipi? Ambia bwana, mimi siwezi kutoka. Anakumbuka nikitoka mimi nitauawa, Muhammad kisha ni hadid. Ambia hapana, wewe lazima utoke. Baadhi ya kutabu sira wanasema alivyokuwa anaona ni mkaidi hatoki, akenda akamletea chetezo Mijmaria. Abu Jahli akampelekea Umayya ibn Khalaf chetezo, akaambia haya, mpelekeni. Anauliza cha nini? Akaambia jifukize kama wanavyojifukiza wanawake, kwa sababu wanawake ndo hawatoki kwenda katika vita, na wewe unakataa kutoka, ushakuwa mwanamke, jifukize, mngoje mumeo aje. Zamani Waarabu ulikuwa ukiwafananisha na wanawake, hapo umemtukana matusi makubwa, kwa sababu wenyewe wakizaa watoto wa kike wanawaua. Anasema da, mtaona kama mimi sio mwanamke. Ile ikampata hamasa, akasema nitatafuta farasi mwenye kwenda mbio mno, kwa maana kwamba likitokea la kutokea awe anawahi. Anakimbia, akatafuta farasi wake na yeye akatoka. Wakatoka watu zaidi ya 1000. Vitabu vya sira vinazungumza watu hawa waliotoa. Ukumbuke kule msafara wa Abu Sufyan una watu 40 wanailinda ile mali. Hapa Abu Jahli walipopata habari, Abu Sufyan kamtuma Dhamdham ibn Amr, akawatoa watu 1000 kwenda kuprotect msafara wao na kukinga msafara wao, watu 1319. Baadhi ya ulama sira wanazungumza hiyo kwamba au watu yani zaidi ya watu 1000 wametoka na silaha na wamejiandaa na kila kitu. Ukumbuke mpaka sasa hivi lengo la Mtume sio vita. Katoka kule kwa ajili ya yule msafara Abu Sufyan, amechukua watu wake 300 na kitu, wanakwenda kuukamata msafara. Msafara huu umepeleka indhar na barua na salamu Makka. Makka wametoka watu 1000 na kwenda kuprotect msafara wao. Angalia mambo yanavyobadilika. Na Allah subhanahu wa ta'ala daiman, wewe unataka hili, yeye anakuletea hili. Wallahu la yu'tina ma yus'iduna inma yu'tina ma yuslihuna. Na Allah huwa hakupi kile unachokitaka kinachokufanya eti uwe happy, ma tashtahi, anakupa kinachokutengeza, anakupa kilichokuwa kinakufaa, anakupa ambacho ni munasib kwako. Ndio maana tukasema mara nyingine, almanu min Allahi ata wal ata'u min alkhalqi hirman. Usiwe ni mwenye kubabaika, ukipata ukikosa, Allah anajua kipi kilichokuwa best kwako, kipi kilichokuwa ni munasibu wakati huu, kipi kingojee kwanza, kipi kije first. Ile aulawiyat peke yake anajua. Mwache Allah afanye anavyotaka. Da'i almaqadira tajri fi a'innatiha wala tabitanna illa khaliya albali ma baina ghamdati aynin wa intibahatiha yughayyiru Allahu min halin ila halin. Wakatoka watu 100,000 na kitu kwenda kwa ajili ya kuzuia shari inayo approach msafara wao wa kibiashara. Abu Sufyan alipofika sehemu inaitwa Al-Juhfa, na hii ni miqat katika mawaqiti zilizowekwa na Bwana Mtume karibu na Makka, akapeleka tena barua, akajua msafara wangu sasa umepata amani. Laqad najat wa najautu, mimi na wanajeshi wangu, watu wangu na msafara uko clear, Muhammad hajatupata. Akapeleka tena barua ya pili, jamani, kweli nilimtuma Dhamdham ibn Amr, lakini irji'u ila biladikum, Rudini, rudini, msije tena, rudini. Faqad najat qafilatukum wa amwalukum, mali zenu zimesalimika. Mimi kiongozi wa msafara na wenzangu tuko salama. Muhammadi katukosa na watu wake, kwa hiyo rudini zenu. Abu Jahali wakapata hizi salamu kwamba jamani, rudini. Abu Jahali, hakuna kurudi, harudi mtu hapa. Kwa nini? Asema twendeni huko huko, hatta narida Badran, twendeni twendeni, haturudi nyuma mpaka tufike Badr. Hapo sehemu hapo Badr, nanharu ljazur, nut'imu at-ta'am, nashrabu al-khumur, tughanni alaina alqinat, twendeni narkus, tucheze, tuimbe, tunywe pombe, tulewe, wanawake wacheze mbele yetu, tufurahi, tuwatishe maadui zetu. Hata Muhammad na watu wake na Waarabu wote wajue kwamba sisi ni wanaume. Ayadhunnu Muhammadun wa man ma'ahu anna hirana ka'ir ibn al-Hadrami. Muhammad anafikiri msafara wetu sisi ni kama msafara wa Ibn al-Hadrami. Ibn al-Hadrami ndo yule katika Sariyatu Nakhla aliyeuawa na akina Abdullah ibn Jahsh. Anadhani msafara huu ndo kama ule. Twendeni tukamtia adabu Muhammad, haturudi hapa. Msafara umeokoka, lakini hakuna kurudi nyuma. Twendeni mpaka Badr. Badr ukumbuke ni karibu zaidi na Madina kuliko Maka. Wao wametoka Maka, kutoka Badr mpaka Maka zaidi ya kilomita 100. Kwa hiyo ni karibu tu. Wasema hapa harudi mtu, ni mwache Abu Jahal na jeshi lake. Je, atarudi mtu? Je, watakwenda? Je, Mtume Muhammad baada ya kuukosa msafara wa Bani wa Abi Sufyan alifanya nini? Wakati hakutoka kwa ajili ya vita, lakini sasa kunatoka jeshi huko la watu 1000 linasema halirudi mpaka lihakikishe limewatia adabu maadui zao. Kutana nami kesho biidhnillah tabaraka wa taala.